Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay. Tupo katika studio za Vumbua TV. Mtangazaji wenu naitwa Fabidigo katika Vumbua TV. Studio zetu ziko imara, japo tulikuwa katika wiki 3 tulikuwa katika mitambo yetu. Leo tunakuja na habari nzuri iliyokuwa nyeti, habari ya Walter Bwalya. Shabiki wa Yanga lazima upige kidedea baada ya Bernard Morrison kuwasumbua Yanga, lakini Yanga bado wanakaza msuli pamoja na viongozi wake akiwa na GSM wadhamini wao ili waweze kumleta Walter Bwalya, mchezaji ambaye alikuwa ameisumbua sana Simba katika siku hiyo ambayo alikuwa anacheza 2018 na 19 katika ligi kuu ya klabu bingwa Afrika mwaka 2018 na 19 pale Walter Bwalya katika uwanja wa Zambia huko Nkana Kitwe Zambia, Walter Bwalya akiwapiga goli na huku Tanzania akiwapiga goli Simba Sport Club na akicheza kama anajidai vile. Walter Bwalya anayetinga Tanzania kucheza katika klabu kuu ya Yanga Sport Club. Habari tulizozikuta baada ya kuzinyaka kwenda katika viongozi wa Yanga na pamoja na ofisi za Yanga kule Jangwani Kariakoo, sisi tukizunguka zunguka tukiangalia tetesi zile zilizokuwa zinaongelewa, lakini sisi wenyewe tukijidhihirisha ya kwamba Walter Bwalya saa tayari ananusanusa kuingia katika viwanja vya Yanga Sport Club ili aweze kuwa mchezaji wa Yanga na kusajiliwa mapema, afu vile vile katika siku ya Wananchi Day ambayo ni kesho kutwa waweze kumtangaza Walter kama mchezaji wao. Studio za Vumbua TV zimeenda hadi katika ofisi za Yanga kuangalia wachezaji gani waliosainishwa mpaka sasa hivi, lakini tukikuta kwamba mchezaji aliyesainishwa ni Makambo na kina Faridi Musa, lakini Walter akiwa anaongelewa sana. Lakini tetesi ni kwamba Walter lazima achukuliwe, na habari ni kwamba kuna kiongozi wa Yanga wametumwa kule Zambia ili aweze kumfuatilia huyu Walter Bwalya. Walter Bwalya alikuwa anaongelewa sana mwaka jana na Yanga Sport Club kwamba atasainishwa katika dirisha kubwa, lakini ilishindikana, huku Simba Sport Club wakiwa wa kwanza kumwaza Walter Bwalya ili waweze kumsainisha, lakini dau la Nkana ilikuwa ni hela kubwa ambao walipima milioni 800 ili Walter aweze kuchukuliwa, lakini Mo Dewji mdhamini wa Simba Sport Club akigoma na kukataa kabisa kuwa kwa kiwango cha mchezaji yule hatuwezi kutupa hela milioni 800 ili tuweze kumsainisha. Yanga Sport Club imekuja tena kwa mara nyingine kumsainisha Walter baada ya kuangalia kwamba hawana forward line ambao wanaweza kuisumbua Simba Sport Club. Baada ya kumsainisha Makambo, inaeleweka kwamba Walter anafuatiliwa kwa udi na uvumba ili aweze kuletwa Yanga Sport Club. Vumbua TV tukiwa chini ya mitambo yetu ambapo director wetu anaitwa Godia, lakini kwa sasa hivi yupo katika mitambo zaidi huku akiendesha, tukimwangalia Walter jinsi gani anavyochukuliwa na Yanga Sport Club kuja Simba Sport Club. Pigo la Morrison kuwapiga Yanga Sport Club, viongozi wa Yanga wameona ni vigumu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.